Jambo wanafunzi, karibuni tena katika somo letu la Kiswahili. Somo letu la leo tunaangalia mada ndogo ya vitendawili. Vitendawili ni aina ya sentensi ambazo zina maana fiche. Kwanza kabisa, unaposikia neno kitendawili, kumbuka kujibu tega. Kitendawili tega, usisahau kutumia neno tega. Kwa hivyo somo letu la leo ningependa tujifunze tuweze kutega na kutegua vitendawili kadha wa kadha. Labda kuna zile vitendawili ambazo mnazifahamu na zingine zitakuwa kama ni lugha geni kwenu. Kwa hivyo vitendawili hivi vinatokana na sauti za silabi ambazo tuliweza kusoma hapo awali. Silabi za sauti ambazo zinakaribiana, kama tungeweza kukumbuka, tulisoma F na V, sauti S na Z, kisha tulisoma L na R, kisha T na D. Mwanafunzi mpendwa, vitendawili vyetu vya leo vinatokana na sauti hizi ambazo tuliweza kusoma hapo awali. Kwa hivyo ningependa mnitegulie au ningependa tutegue vitendawili hivi. Kitendawili cha kwanza, wafaa. Wafaa lakini wavaliwa bila. Wafaa lakini wavaliwa bila matumizi, bila matumizi maalum. Wafaa lakini wavaliwa bila matumizi maalum. Je, jibu lake ni lipi? Twende kwa kitendawili cha pili. Ananitazama hasemi hasikii. Ananitazama hasemi hasikii. Tupate majibu au tuweze kutegua vitendawili hivi. Wafaa lakini wavaliwa bila matumizi maalum. Jibu lake ni mtandio. Je, unajua mtandio? Mtandio ni vazi la kike ambalo linavaliwa na Waislamu. Mfano huu ninao ni mtandio. Kwa hivyo kuna kitendawili ambacho kinasema wavaa lakini wavaliwa bila matumizi maalum. Ananitazama hasemi hasikii. Ananitazama hasemi hasikii. Hii ni picha. Picha yoyote yenye iko kwenye ukuta, kwenye kitabu, kwenye gazeti, kwenye simu yako. Ananitazama hasemi hasikii. Mfano wa tatu, lapendeza rangi lakini halikai. Lapendeza rangi lakini halikai. Lapendeza rangi lakini halikai, hilo ni ua. Ua huwa linapendeza kwa rangi lakini haliwezi kaa kwa muda mrefu au muda unaozidi. Dhahabu yangu ya thamani. Mfano mwingine, dhahabu yangu ya thamani. Dhahabu yangu ya thamani haisimami. Je, utategua vipi? Dhahabu yangu ya thamani haisimami. Huu ni mkufu. Je, mkufu ni nini? Mkufu ni aina ya pambo ambalo huvaliwa shingoni. Mkufu ni aina ya pambo ambalo huvaliwa shingoni. Kwa hivyo dhahabu yangu ya thamani haisimami, jibu lake au tategua kwa kusema mkufu. Asanteni sana, natumai mmeelewa vitendawili hivi ambavyo leo nimeweza kuwafunza.